Baraza la Magavana sasa linasema kuwa litaunga mkono serikali itakayoongozwa na rais na waziri mkuu na ongezeko la mgao wa mapato kwa serikali za kaunti katika ari ya kurekebisha katiba. Msukumo wa ugatuzi wa baraza hilo pia unapigania kaunti zote zifaidike na serikali ya kitaifa kwa kuhakikisha magavana wanawakilishwa katika baraza la mawaziri. Brenda Wanga anaangazia mapendekezo ya marekebisho ya katiba chini ya msukumo wa ugatuzi.
Kuzinduliwa kwa msukumo wa ugatuzi na baraza la magavana kumeongeza idadi ya makundi yanayopigania marekebisho ya katiba. Baraza la Magavana kupitia msukumo wa ugatuzi linapigania kupanuliwa kwa serikali kuu ambayo itajumuisha rais kama kiongozi wa taifa akiwa na naibu mmoja na waziri mkuu kama kiongozi wa serikali. Manaibu wa waziri mkuu watakuwa wawili. Hata hivyo, idadi ya mawaziri itapungua hadi 18 na manaibu wao wakiwa 22. Mawaziri, wasaidizi wao na makatibu wa wizara wanatakiwa watoke katika kaunti zote 47.
Our main focus is to bring more resources to our counties for the development of our people, because we feel that this is not a matter which we should engage in political play about. It's a matter which can be taken seriously, and we as governors are really serious.
Magavana pia wanalenga kumaliza mgogoro wa ugavi wa mapato kwa kutaka serikali za kaunti zipatiwe mgao usio chini ya asilimia 45 ya mapato ya taifa ya mwaka uliotangulia.
Parliament should adhere to technical recommendations by the CRA regarding the division of revenue between the national and county governments. Any deviation by Parliament shall not exceed 3% of the recommendation of the Commission of Revenue Allocation.
Iwapo msukumo wa ugatuzi utashinda, basi itakuwa ni lazima kwa kila Mkenya mwenye umri wa zaidi ya miaka 18 kupiga kura katika uchaguzi. Baraza la Magavana pia linataka tume ya uchaguzi IEBC igatuliwe ili chaguzi za magavana, maseneta, wawakilishi wa bunge ya kaunti zifanywe na zikamilishwe katika kaunti. Aidha, wawakilishi wa bunge la kaunti watanufaika pakubwa na msukumo huu.
County assemblies terms and conditions applicable to members of parliament shall apply to members of the county assembly with the necessary modification.
Magavana pia wanataka wawakilishwe katika tume ya ugavi wa mapato, kubuniwa kwa ofisi ya upinzani rasmi itakayokuwa na baraza la mawaziri la kitamathali. Pia wanataka kuwe na utaratibu ulio wazi wa kumwondoa naibu gavana mamlakani.
We have proposed is meant to really make devolution stronger and make it difficult for anybody to undermine the progress of devolution.
Brenda Wanga, NTV.